Shughuli zinazofanywa kujumuisha vyakula vya asili vya Ethiopia katika menyu za hoteli zachangia ukuaji wa mtiririko wa utalii, taasisi ya mafunzo ya utalii ilisema. Naibu mkurugenzi wa taasisi Taseb Seun alisema kuwa zaidi ya mataifa 80 yaliyopo nchini yana mifumo yao ya upishi na shughuli zinaendelea kujumuisha mifumo ya kupika inayoungwa mkono na utafiti kwenye menyu. Watalii wanaonyesha kupendezwa zaidi na matumizi ya vyakula mbalimbali vya kitamaduni vya nchi hiyo, Itaseb alisema na kusisitiza haja ya kujumuisha vyakula vya kitamaduni kwenye menyu za hoteli kuelekea ukuaji wa maslahi yao. Utangazaji wa vyakula vya asili huhamasisha watalii kutembelea nchi ambayo ilianzisha chakula, alisema. Umakini mkubwa unatolewa kujumuisha vyakula vya asili katika menyu za hoteli. Hata hivyo, kuna ukomo wa bajeti kujumuisha vyakula vyote vya asili. Baadhi ya hoteli tayari zimejumuisha vyakula vya kitamaduni kwenye menyu zao, Itaseb alisema na kuongeza, shughuli zinaendelea ili kuwezesha hoteli zilizosalia kufuata mkondo huo. Ethiopia imekuwa kituo cha kivutio cha uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni katika kanda ya Afrika Mashariki, ripoti ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa biashara na maendeleo ilionyesha. Kulingana na ripoti iliyotolewa rasmi wiki iliyopita, Ethiopia imechukua nafasi ya mbele katika kusajili ukuaji wa juu wa uchumi katika kanda. Ripoti hiyo pia ilionyesha kuwa Ethiopia inazishinda majirani zake yaani Kenya na Uganda kwa kuvutia uwekezaji wa moja kwa moja wa dola za Kimarekani bilioni 3.3 mwaka 2023. Nchi ilifanikiwa kuvutia uwekezaji wa moja kwa moja wa dola za Kimarekani bilioni 3 katika kipindi cha miezi 10 iliyopita. Ripoti hiyo ilimnukuu kamishna wa uwekezaji wa Ethiopia Anna Resilasi jinsi alivyosema.